Ni za uongo. Anaongelea kana kwamba jambo la muda, na sisi ambao tunahusiana na matumizi ya muda ni kama tuna jambo tunashindana nalo kwenye jambo hili linaloitwa muda. Wakati tusipoangalia vizuri, tunaweza kudhania kwamba muda ni wa kwetu wenyewe, tunaweza kuutumia tunavyotaka au kutokuutumia tunavyotaka, tukidhani tuutumiavyo au tusipoutumia mambo yanakomea kwetu. Kumbe tunavyotumia muda au tusivyotumia muda haikomei kwetu, kwa sababu kuna jambo lingine linashindana na sisi katika matumizi ya muda. Ndio maana nasema muwe na hekima sana, msiwe kama watu wasio na hekima. Watu wasio na hekima wanapenda kupoteza muda, hawakomboi muda. Kutokukomboa muda au kuishi maisha yanayopoteza muda. Siku inapita, huwezi kuona leo umeitumiaje na matunda ya siku yako ni yapi, imeenda. Unaona kama maisha ni kawaida, inakuja ya pili nayo inaenda, huwezi kuona umeitumiaje na matunda ya hizo siku mbili ni yapi kwenye maisha yako, huyaoni, halafu hujashtuka. Sasa ni kitu gani tunachoita kukomboa muda? Simply kukomboa muda au kwa urahisi kukomboa muda ni ule uwezo wa kufanya vitu kwa kasi stahiki. Tunapata, ukishasema kukomboa muda lazima upate neno linaitwa speed au kasi. Haleluya! Kila jambo lifanyike kwa kasi inayotakiwa, kila hatua zichukuliwe kwa jambo husika kwa kasi inayotakiwa. Jina la Yesu barikiwe. Jambo la mwaka huu lisiwe la mwaka kesho, jambo la mwezi huu lisiwe la mwezi ujao. Tunakwenda pamoja. Komboa muda ni kupata kasi stahiki kwa kila jambo husika. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndivyo Mungu alivyokuwa anafanya. Kila jambo alifanya kwa wakati wake. Siku ya kuumba jua aliumba jua na nyota na vitu vyake vinavyoendana. Haleluya. Siku ya kuotesha miti aliotesha miti na majani ya kila kitu. Haleluya. Siku ya kuchipuza wanyama wa kila aina na wa baharini na wa nchi kavu wote, alichipuza wanyama. Kila jambo alifanya kwa wakati wake. Na Mhubiri sura ya 3 ndicho inachoongea. Kama ni majira ya kupanda, ndugu yangu, panda. Kupanda ni jambo pana. Nikisema kupanda unaweza kuwaza kiuchumi peke yake, lakini kama ni kupanda kiuchumi, panda. Unataka maisha yako yaende mahali fulani, kama ilifike hapo, unatakiwa kuamka saa 11 alfajiri. Ndugu yangu, amka. Kama uende mahali fulani, unatakiwa unaende na fulani na fulani na fulani, upate taarifa fulani zitakazokusaidia. Ndugu yangu, waone hao watu. Umeelewa vizuri? Waone, watafute, pata hizo taarifa ambazo unazihitaji. Tunaungana pamoja? Kuna watu huwa wanadhani muda upo siku zote unawasubiri wao, wanadhani dunia inasimama na mifumo yake yote inasimama inawasubiri wao waende polepole, iwasubiri. Kwa hiyo tunaposema kasi, tumesema kitu gani? Kasi Ni uwezo wa kufanya jambo ndani ya kipindi fulani cha muda. Kasi ni uwezo wa kufanya jambo ndani ya kipindi fulani cha muda. Na maana ya kasi, dhana yenyewe ya kasi, tunapotafuta au tunaposema tunataka kasi kubwa, ina maana kwamba tunataka tufanye jambo kubwa lakini ndani ya muda mfupi, tufanikishe vitu vingi ndani ya kipindi kifupi. Na ili jambo kubwa lifanyike ndani ya muda mfupi, ni lazima mtu awe na uwezo wa mambo yafuatayo. Sikiliza sawa sawa. Hakuna mtu ana uwezo wa kufanya mambo mengi makubwa ndani ya muda mfupi isipokuwa ana uwezo wa kupitisha maamuzi sahihi ndani ya muda mfupi. Kuna watu tu kuamua ni ishu. Mnaelewa nachoongea? Kuamua kwamba nafanya jambo fulani ni ishu. Uwezo wa kufanya maamuzi ni siri ya kufanya mambo makubwa. Watu wagumu kufanya maamuzi, watu waoga kufanya maamuzi, si watu wataenda popote katika jambo lolote. Na ili mtu awe na uwezo wa kufanya vitu vikubwa ndani ya muda mfupi, ni lazima awe ni mtu anajua kufanya maamuzi, ni mtu hodari, imara, mwenye nguvu kwenye kufanya maamuzi. Maamuzi yoyote yanawahi kufanyika mara zote huwa yanawahi fursa. Maamuzi mazito kufanyika mara zote pia upata changamoto ya kuchelewa fursa. Bado najifikiri, bado na tafakari. Na tuna lugha nzuri ya kiroho inasema bado namngoja Bwana.